Maji siasani ni kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga sasa anadai kuwa mkutano uliofanya ama ulifanyika baina ya Rais William Ruto na Jaji Mkuu Martha Koome ulisheheni udanganyifu. Raila anashikilia kuwa matunda ya mkutano huo yataipotezea idara ya mahakama uhuru wake, huku akisema kuwa Rais Ruto anaendeleza kile alichodai na kuziteka nyara asasi, yaani state capture. Odinga pamoja na viongozi wengine wa ODM wamekita kambi katika kaunti ya Kilifi katika shughuli ya kuwasajili wanachama wapya wa ODM. Sydney Chazima ana maelezo ya kina.
Kinara wa ODM Raila Odinga amezidi kuwasuta Rais William Ruto na Jaji Mkuu Martha Koome siku chache baada ya wawili hao pamoja na wakuu wa vitengo vingine vya serikali kuandaa mkutano Ikuluni Nairobi, lengo likitajwa kuwa kuutatua mgogoro uliokuwepo baina ya serikali kuu na idara ya mahakama. Ila Raila anasema hilo halikuwa lengo halisi.
Sasa wanafanya mkutano ya kisiri kwenye Ikulu. Nimesema hii ni udanganyifu na vitisho kwa uhuru wa mahakama. Wanasema ati kuna ufisadi ndani ya mahakama. Kuna ufisadi kubwa zaidi ndani ya serikali kuu na inajulikana. Hakuna chochote ambayo wamefanya huku.
Katika kampeni zake za mwaka 2022, Rais Ruto alikashifu mara kwa mara kile alichodai kuwa ni utekaji nyara wa asasi serikalini almaarufu state capture, ambayo alidai ilikuwa na baraka zake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ila kinaya, baada ya kuchukua hatamu za uongozi, Rais Ruto ameshutumiwa kwa kurejelea mwenendo huo wa kulemaza asasi na idara za serikali kwa kuingilia utendakazi wao.
You must condemn this state capture of the institutions of governance, the legislature and the judiciary as an affront to democracy in our country.
Chama cha ODM kimekuwa katika msururu wa safari nchini katika juhudi za kukipa chama umaarufu na kuwasajili wanachama wapya. Katibu Mkuu Edwin Sifuna aliikashifu serikali kuu kwa kupunguza mgao wa vyama, akidai kuwa hii ni mojawapo ya njama za kulemaza demokrasia na vyama vingi.
Bunge lilikuwa limeidhinisha shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya vyama vya kisiasa. Mgao wa chama cha ODM ulikuwa ni zaidi ya shilingi milioni 600. Lakini alipojiingiza mamlakani William Ruto, kwa sababu yeye anataka kuvilemaza vyama vya kisiasa na taasisi zote na asisi zote za kidemokrasia, alipeleka mswada bungeni wakanyoa shilingi milioni 800 kutoka kwa ile bilioni 1.4.
Shughuli hii ya chama cha ODM ya kuwasajili wanachama wapya inatarajiwa kuendelea kote nchini, huku kura za kitaifa na viongozi wa chama hicho zikibisha hodi. Sydney Chazima, NTV.